Okay, Pro Tools kwa Kiswahili.
Baby, give me love kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unankanyaga mami love, hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu
Kidogo nilisimama nilipata changamoto kidogo ya afya, so tunaendelea. Miongoni mwa vitu ambavyo mtu atakutana navyo na atahitaji kuvifanya iwe kwenye program yote ile ambayo anatumia, mojawapo ni kufanya pitch correction. So kwenye Pro Tools tunatumia Melodyne kufanya pitch correction. So Pro Tools ambayo natumia mimi ni version ya 12, version ya 10 na version ya 20 ama Pro Tools First kidogo zinakuwa zina utofauti katika kufanya pitch correction, ingawa unatumia pia nanili Melodyne vile vile, lakini zile zinakuwa zinaingia na Melodyne ya automatic, tofauti na hii ambayo Melodyne unaweka, yani Melodyne ambayo unatumia wewe ni ile ya kuweka, lakini Pro Tools 21 ile inaingia automatic, yani inakuwa kama vile ni plug ya humo humo ndani. So kufanya pitch correction kwenye Pro Tools, kwa mfano vocal yetu ndio hii hapa, vocal yetu ndio hii.
Baby, give me love, give me love, give me love. Ndo sauti penzi kuto
So tunataka kufanya pitch correction kwenye vocal yetu hii. Utaadi Melodyne kama hivi, kama hivi, utaadi Melodyne kama hivi, umeona. Baada ya hapa kwa mfano utaangalia sehemu ambako wewe unataka kupitch, ima iwe ni vocal nzima ama kuna kipande tu ambacho unataka kukipitch. So tuseme kwa mfano mimi nataka nipitch, mfano tu nataka nipitch hili hapa, eneo hili nataka nipitch hapa.
Nateswa na mdundo penzi kasikosei sawa.
So nafanyaje? Kwenye Melodyne yangu hapa nitakuja sehemu ya transfer, nitabonyeza transfer, alafu nita play hiyo sehemu ambayo nataka mimi kuifanyia pitch correction kwa mfano
Nateswa na mdundo penzi kasikosei sawa. Taswira uronipa haiwezi haipotei sawa.
kama hivyo. Ikishamaliza vitafunguka vitu kama hivi. Umeona, vitafunguka vitu kama hivi. Kwa hiyo kama hapa manake na uwezo mimi kufanya pitch correction sasa
Nateswa na mdundo penzi kasi
kwa hapa naweza kuhamisha. Umeona? Umeona?
Nateswa na mdundo penzi kasikosei sawa. Taswira
Kwa hiyo unaweza ukaseti vile ambavyo
Nateswa na mdundo penzi kasikosei sawa. Taswira uronipa
umeona kama. Kwa hiyo hivyo ndio unaweza kufanya pitch correction kwenye Melodyne. Sasa kuna wakati unaweza ukafungua ukafanya vocal sawa, lakini wakati wa kufanya pitch correction ukakutana na kitu kama hiki. Baada ya kuwa imemaliza kuna nili, imemaliza kurekodi ama kufanya vyote vile pitch correction kwenye Melodyne sawa, kikatokea kitu kama hichi. Baada ya kumaliza kuifungua vocal yako ikaja kitu kama hichi. Umeona vitu vimetokea hivi. Sasa kwa mfano hapa huwezi ukapitch hapa, yani asija kudanganya mtu, hapa huwezi ukapitch hata kidogo hivi.
Nateswa na mdundo penzi kasikosei sawa.
Umeona, huwezi ukapitch kwa sababu kadude kama katu kamisha kidogo hivi inapotea.
Nateswa na mdundo penzi kasikosei sawa. Taswira uronipa haiwezi
Umesikia kunako? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ikitokea kitu kama hichi, unakuja katika hii sehemu hapa, alafu utachagua melodic hapa. Kwa kuchagua melodic hapa manake, alafu uta detect, so itaitengeneza katika mfumo mzuri kama hivi. Umeona? Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu Ikiwa unafanya kwenye Studio One, kwenye Cubase, kama unatumia Melodyne, huwa kuna wakati ukifungua vocal inatokea kama kitu kama hicho. Kwa hivyo ndio unavyoweza kukifix kitu kama hicho. Baada ya hapo sasa, kitu kingine ambacho cha muhimu mtu atahitaji kukifanya, kwa mfano kuna watu wameniambia, wameshanifuata wananiambia vipi nawezaje kukopi kuhamisha chorus kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwenye Pro Tools ni kawaida tu kama program zingine. So lazima uwe na hichi kialama cha tools ya kimkono kama hivi, alafu unashika kile kile ambacho unataka kukihamisha. Kwa mfano kama ni hiki hapa. Kumaki kwenye Pro Tools unatumia shift. Umeona shift kama hivi inakuwa ina maki. Shift kama hivi. So kuhamisha unatumia alt, unabonyeza alt alafu unashika hivi vitu vyako hivi, unahamisha kama hivi. Umeona? Kwa hiyo hapo utahamisha vitu popote pale unapotaka wewe kupeleka, unahamisha kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio unavyoweza kuhamisha kwenye Studio One, kucopy kitu kama hivyo. Kwa kumaki una maki kwa shift na kumaki kile ambacho unataka kukimaki wewe, kukichukua wewe, kwa mfano kama hivyo. Kama hivi inaweza kuhamisha. Kuna wakati unaweza kukuta hichi kidude hichi hii tools ikiwa imekaa kama hivi, sawa. Ukimaki hapa inamaki mpaka kote mpaka huku. Umeona? Kwa inamaki vitu vyote kama hivyo. Umeona? Kwa hapa hata kama ukihamisha maana yake inahamisha vitu vyote kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio unavyoweza kucopy kwenye Pro Tools, kuhamisha vitu kama hivyo. Una maki hivi kwa shift na hiyo na ndi yako una maki, alafu unafanya vitu kama hivyo. Hata kufanya kudouble kama hivyo, ukisha maki kama unataka kudouble kama hivyo unavyo double hapo, ukisha maki kama hivi, umeona? Kuna wakati mbona kama nilivyo maki hapa imemaki vitu vyote ambavyo unavitaka hapo. Kwa hiyo kuna wakati inategemea hii tools yako imekaaje, hii tools yako jinsi hapo imekaa, hii tools jinsi itakavyo maki. Umeona? Sasa kudouble kwa mfano hivi, kudouble hivi kama hivyo, hapo unatumia ukisha maki vitu kama hivyo, umeona, unatumia control na D, unaweza wa kudouble kama hivyo kwa kutumia control na D, una double kama hivyo unavyoona imedouble hapo. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio unavyoweza kufanya kukopi vitu, kuhamisha, kufanyaje, kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine ambacho mtu atahitaji kukifanya, tutaenda katika kufanya labda kufanya side chain. So side chain kwenye Pro Tools unafanyaje? Kufanya side chain kwenye Pro Tools, utakuja sehemu ya setup, utakuja kwenye I O. Ukija hapa itakuleta sehemu kama hii, umeona? Huku ndo kuna input, kuna bars zako zote huku zipo huku. Umeona? So utakuja sehemu ya bars hapa, umeona? Utakuja sehemu ya bars hapa, alafu uta new path hapa, alafu utachagua ni stereo, then hii bars yako utaiandika kama ni seme sidechain kick kama hivyo. So uta create hapo, unaweza uka count ngapi unazitaka. Kwa mfano mimi nataka moja tu kama hapo pap, kama hivyo, na create kama hivyo. Imeshatokea hapo, ipo. Alafu baada ya hapo na okay. Nikishafanya okay kama hivyo, sasa kwa mfano mimi nataka tuseme nitafute kiki hapa, kiki hapa.
So ngoja nifute vitu vingine hivi, tuchukulie mfano. So nipunguze vitu kama hivyo. Sasa nataka ku sidechain hicho kitu changu. Sawa, niseme nataka kuchukua hii kick ni sidechain kuna hii email hii inaandika kitu ambacho kinalia hapa juu. So nitakuja katika sehemu ya send AE hapa, alafu nitabonyeza, nitakuja kwenye bars hapa, umeona? Kuja kwenye bars hapa, itafunguka bars nyingi hapa. So utaangalia bars yako ambayo wewe umeiandika. Kwa mfano niliandika sidechain kick, ingawa nilikosea kuandika hivyo, ni makosa kawaida. Kwa hiyo itakuja hapa, itachagua studio. Umeona studio hii hapa kama hivi. Kwa hiyo itakuja bars kama hivyo. And baada ya hapa, nitachagua sasa kama nataka kutumia, ngoja hii itakuwa iko hapa, then nitachukua kama ni plug. Kama nataka kuchukua labda tuseme nataka nichukue labda compressor. So nichukue compressor kama hivi. Umeona, nataka hii compressor ni sidechain iende kwenye hii hapa ya juu hii. Kwa hiyo nitafanya hivi, nitakuja kuna hii ya juu, nishatengeneza nanili baadhi yangu ile path ya baadhi ya kutengenezea ya kuadi kitu cha sidechain. So nitakuja hapa, nitakuja kwenye baadhi hapa, nitachagua hichi kitu ndo hichi hapa. Umeona? Alafu baada ya hapa nitakuja kuna hichi changu ambacho nataka kusidechain kwenda kwenye hii. So utakuja kwenye sehemu inaitwa no key input hapa. Alafu utakuja kwenye baadhi hapa, umeona? Utaitafuta ile nandi yako,